Moja kati ya story ambayo imemake headline sana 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 right about now ni kuhusiana na rapper kutoka nchini Marekani, United States of America. Huyu hapa anaitwa Meek Mill na serikali ya Ghana. Hii ni mara baada tu ya Meek Mill kutease short video clip ambacho kikimwonyesha akiwa ana perform kwenye ikulu ya Ghana na zile lyrics ambazo alikuwa anaimba ni kama za lugha chafu hivi. Sasa kitu ambacho kimemfanya na naibu waziri wa elimu nchini humo Ghana kutopendezwa kabisa na maudhui ya short video clip kile, yani kana kwamba unachukuliaje, yani kana kwamba kulikuwa hakuna ulinzi, yani kana kwamba ikulu hakuna utaratibu, ama ni vipi vipi, ama unataka kuonyesha nchi yetu ipoje kwamba inachukulia poa poa masuala ya ikulu. Okay, sasa kupitia Twitter ya huyu hapa naibu waziri wa elimu nchini Ghana ambaye anafahamika kama Okudzeto Ablakwa alitweet kwamba all those responsible for this despicable desecration of the Jubilee House by Meek Mill must be fired immediately. How do those explicit lyrics from the president's lectern project Ghana positively? Is Ghana's seat of government no longer a high security installation? Naibu waziri wa elimu nchini humo hajapendezwa na kile kitu ambacho Meek Mill amefanya, yani kafanya short video clip kikimwonyesha yupo katika jumba la ikulu nchini Ghana, lakini yale maneno ambayo alikuwa anatumia na zile lugha hazikuwa sahihi sana na mazingira husika. Sasa Meek Mill naye alikupitia ukurasa wake wa Twitter alitweet kama ifuatavyo: My apologize to the people if any disrespect. We still gonna push to make the connection between black people in America and Africa. What I'm trying to do is more than a video and you should see coming soon. My apologies to the office also. Meek Mill at Meek Mill January 9, 2023. Na pia alimalizia kwa kusema hivi: to the people of Ghana, no video I drop is ever meant to disrespect the people of Ghana. The fastest way to make connection is through music, and I wanted to do that with this plain art. I'm in my 30s from America and didn't know much about the lifestyle here. Sasa haya ni maneno ambayo yanamuonyesha msanii Meek Mill kwamba ameomba radhi kwa kile kitu ambacho amekifanya. Huenda alikuwa hajui tamaduni wala hajui zile taratibu zinazohusika katika ikulu za nchi za Kiafrika. Ametumia miaka yake 30 ndani ya Marekani, so taratibu tofauti tofauti hazijui, labda tu apewe mwongozo. Na kitu ambacho waziri ana complain ni kwamba je, ni kweli kulikuwa hakuna watu wa kutoa mwongozo kwamba okay, utafanya hichi na hichi na hichi na hichi katika ikulu yetu, ama ni vipi? Hey, mimi nikusisitize kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, cha msingi ni kwamba bonyeza subscribe bell hapo chini, lakini pia kama bado hujapita kwenye mitandao yote ya kijamii kama Instagram, fika pale Instagram andika Truth Media TZ underscore, tunakuwa tunaenda sambamba every day day. Mimi naitwa Warren Beach pale Instagram and I'm deep signing out. Bye bye.